Niwashukuru sana kwa kazi nzuri mlioifanya ya usimamizi mpaka soko kufikia katika hatua hii. Shukuru pata maelezo ya mkandarasi mshauri, ametupa maelezo mazuri. Nimshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuibadili Mwanza. Hakika Mwanza ninayoijua inaendelea kubadilika. Na hapa miaka hiyo ya zamani nilipokuja, kwa kweli hili soko ni la mfano, ni soko la mfano, ni soko la kisasa, kwa sababu nimepita nimeona soko hili linaendana na hadhi ya jiji la Mwanza. Mungu atupe nini, tuendelee kumwombea rais afya njema. Ametupendelea Mwanza. Bilioni 25 ni fedha nyingi sana. Muundo wake ulivyotengenezwa, hakika ni soko la mfano. Kwa mkandarasi Mohamed Builders, nimeambiwa sasa mmeongezewa mara tatu, na nimemuuliza mkandarasi mshauri, ananiambia mpaka mwezi wa 9. Mfanye kazi sasa usiku na mchana. Kazi zilizobaki sio nyingi sana. Tuna ajenda kubwa ya serikali na wananchi wetu wana matumaini na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na wenyewe tukiendelea kuchelewa watakata tamaa. Kwa hiyo ratiba iliyowekwa tuizingatie. Soko letu likikamilika, nataka niwaahidi kwamba la kwanza, wale wote ambao wako katika kumbukumbu watapewa kipaumbele kuingia katika soko hili, lakini pia na makundi mengine mengi tutahakikisha tunatenda haki, lakini pia ni fursa pia kwa wamachinga, wafanyabiashara wetu. Sasa mambo ya kuzunguka zunguka, soko likikamilika hapa hakutakuwa na sababu yoyote, wote tutakuja kufanya biashara hapa. Kwa hiyo tuhakikishie tu haki itatendeka, na hakutokuwa na urasimu au kusema kuna mtu kapendelewa, na mimi nitaisimamia hiyo, na naamini mkuu wa wilaya atasimamia hilo.
Kazi mapema. Leo tunapokuwa tunasimama katika hatua ya mwisho kabisa ya ukamilishaji wa soko hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukuhakikishie kwamba maagizo yote uliyotoa sisi tutaenda kuyasimamia. Haki ambayo inapaswa itendeke kwa wananchi wetu kwenda kupata sehemu ya kufanya biashara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutasimamia. Na ahadi yetu kubwa kwako wewe, tutakuwa karibu na mkandarasi na mshauri ili kusudi kuweza kukamilisha ndani ya muda, wananchi wetu waweze kupata huduma hii. Tunashukuru sana.
Asante sana. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya kutafuta fedha kwa ajili ya kutekeleza shughuli mbalimbali za kuwaletea wananchi maendeleo. Na sisi hapa Mwanza, kama walivyosema wenzangu, tuko na miradi mingi ya kimkakati na lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zilizo bora. Na sisi kama watendaji, kazi yetu kuendelea kusimamia kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa kwa wakati, lakini kuzingatia ubora. Na mimi kama mtendaji mkuu wa mkoa nitaendelea kulifanya hilo kuhakikisha kwamba fedha zote zinazokuja mkoani Mwanza kwa ajili ya kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo tutazisimamia na kuhakikisha kwamba zimetekeleza majukumu.
Lakini leo tunapozungumza tumeweza kupata taarifa tumelipwa zaidi ya bilioni 17 na ushee. Maana yake ni kwamba iko kazi kubwa sana Mheshimiwa Rais amefanya, na dhamira yake ni njema sana kwa watu wa Mwanza, na sisi tunampongeza, tunaendelea kumuunga mkono kwa sababu hatuna shaka kukamilika kwa jengo hili itakuwa imepunguza adha kubwa sana ya wafanyabiashara. Najua umeshapita maeneo mbalimbali, umeona wafanyabiashara wetu wanavyopata tabu, na hapa sina shaka wao wenyewe wakiona maendeleo haya wanayo furaha kubwa sana. Sisi kazi yetu ni kuendelea kuitenda hii kazi ya kuwasemea, kuwaombea. Pale tunapofanikiwa kupata fedha, basi tuzisimamie vizuri na ziweze kutoa matunda.